Mateso haya kila siku mawazo, wala sina amani, mimi maumivu. Ni kweli Baba, nawe umenipa yote na kuomba nami kila siku. Ni wewe Baba umenipa yote na kuomba nami kila siku.
Sara, Sasa hivi pale nyumbani mambo yameshakuwa magumu sana, maana kila kukicha mjomba amezidisha sana yale mambo yake. Yaani hata nikitoka tu labda nikija huku, basi nikirudi atanipiga, atanitukana, ataninyanyasa. Yaani muda mwingine natamani hata niondoke pale nyumbani. Hata Latifa nimemwambia, lakini kila nikifikiria nitaondoka naenda wapi? Alafu Tifa nitamwacha na nani? Najua unanishaurigi, lakini kiukweli mambo anayonifanyia mjomba mengine yako nje kabisa ya ubinadamu, lakini inabidi nivumilie. Nitafanyaje? Sipendi kukwambia kwa sababu najua nakuumiza, lakini lazima nikwambie Sara, wewe ndo mshauri wangu, wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo msaada wangu.
Sikiza nikwambie Tizo, mi kuna jambo nataka nikwambie au tushauriane. Mi nataka wao utoke pale kwenu na mimi nitoke kwetu, ili twende tukapange. Mi naona hilo ndio tutakuwa suluhisho. Hebu angalau unavyoteseka, unapenda ya maisha.
Nimekusikia, lakini ushauri wako utekelezeki Sara.
Kwa nini?
Nafikiria sana kuhusu Latifa. Hata mimi nikisema niondoke, nitoroke au labda niame kama wanavyosema, labda ukapange chumba au tukapange nyumba, mimi na wewe tutaenda kuishi hapo, ni sawa, tunaanzisha maisha. Hiyo ni familia tayari. We mwenyewe kila siku wazazi wako mara wamekukamata, mara wamekupiga. Yaani mimi na wewe hakuna tofauti. Mimi kama hivi sina macho, siwezi hata kukulinda Sara. Nitakusaidia nini? Pia Tifa nitamsaidia kitu gani?
Sasa tutafanyaje? Tumchukue tu, tutajua huko mbele ya safari. Hakuna ambaye alianza maisha tu from nowhere na mali. Watu walianzia chini. Hata mjombako na hicho alichokuwa nacho alikianzia chini ndo akaja akafikia pale, na sisi tutafikia tu huko. Tayari Tifa ni mzigo wako, basi ni mzigo wangu pia. Au shida nini tena nyingine?
Shida Tifa bado anasoma, ndio kwanza yuko darasa la 4. Unafikiri mimi nitaweza kumlea? Na wewe mwenyewe familia yako muda wote ukiwa mbali nao wanakutafuta, wanakukamata, wanakufungia. Tushachukuzana na mimi sioni, sina uwezo wa kusaidia chochote mimi. Nitaweza kukulinda kweli sana? Si nitakuongezea matatizo na mzigo.
Sasa tufanyeje?
Sara, acha mimi niondoke.
Sasa tunafanyaje?
Nahisi nikiendelea kukaa nitazidi kukuumiza. Kwa hiyo bora mimi niondoke. Ushauri wako nimeshakwambia hautekelezeki.
Hapana, mimi nitakuja kuongea na mjomba wako.
Mjomba?
Ndio, ili swala liishe. Sasa utaishi hivi mpaka lini? Wewe unapenda maisha kuteseka? Sasa unacheka nini?
Sikiliza. Sikiliza. Acha mimi niondoke. Sawa.
Unaondoka kwa mangapi?
Nishakwambia wazo lako halitekelezeki. Nikiendelea kukaa nahisi nitakuumiza. Acha tu niende.
Faraja, faraja, faraja. Mateso haya kila siku mawazo, wala sina amani, mimi maumivu. Ni kweli Baba, nawe umenipa yote, na kuomba nami kila siku. Ni wewe Baba umenipa yote, na kuomba nami nipate faraja, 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 faraja. Mateso haya kila siku mawazo, wala sina
Mjomba, samahani, mi nimekuja, nilikuwa na shida ya kuongea na wewe.
Kuhusu nini?
Kuhusu Tizo.
Amefanya nini Tizo?
Mjomba, mi nilikuwa nimekuja kuomba nimchukue Tizo nikaishi naye.
Umchukue Tizo mwende mkapange wapi?
Nikaishi naye huko.
Ili ukamalize kabisa.
Hapana mjomba, mimi sina nia mbaya, nia yangu nzuri tu kwa Tizo. Nia yangu nimchukue Tizo ili niweze kumlea mimi, naweza jinsi ya kumuongoza.
Wewe Tizo kwake kama nani?
Mimi mchumba wake.
Mchumba wake wewe Tizo eh? Mimi Tizo kwake kama nani mimi?
Anko wake.
Mbona mimi sina taarifa uchumba wako wewe na Tizo? Hivi wewe uambiwe nini wewe binti? Na nikwambie nini mpaka unielewe? Eh? Hivi una mapenzi na Tizo?
Mjomba, mimi nampenda Tizo, ndio maana nimekuja hapa kukuomba.
Eh, binti, hebu nisikilize nikwambie. Nilishakukanya mara nyingi, mimi sihitaji uwe na mwanangu. Na kama wewe ungekuwa na mapenzi na Tizo, Tizo familia yako isingemtia upofu. Nikwambie nini wewe mpaka unisikie? Au unatakaje? Eh? Unataka nikufanye nini labda? Au nikwambie nini mpaka unielewe? Wewe hujafundwa? Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe binti, nilishakukanya mara nyingi, achana na familia yangu. Achana na Tizo. Lakini kwa nini unakuwa usikii? Unajua unasababisha matatizo familia yangu sana kwa upumbavu wako wewe. Tizo alizaliwa kipofu yule?
Hapana mjomba.
Hapana nini?
Mimi nimekuja kuomba tu mjomba, yaani ili niombi. Mimi mjomba nakuahidi nitamlea vizuri tu Tizo, sitakuwa na shida yoyote.
Umekuja kuomba ili ukamalize zaidi, au sio? Maana umemsababishia upofu, sasa unataka ukamaliza kabisa, si ndio?
Mjomba, usinielewe vibaya.
Eh, binti, hebu nisikilize nikwambie. Nilishakukanya mara nyingi, mimi sihitaji uwe na mwanangu. Na kama wewe ungekuwa na mapenzi na Tizo, Tizo familia yako isingemtia upofu. Nikwambie nini wewe mpaka unisikie? Au unatakaje? Eh? Unataka nikufanye nini labda? Au nikwambie nini mpaka unielewe? Wewe hujafundwa? Alafu nani kakupa kiburi cha kuja nyumbani kwangu kuja kuniambia habari za Tizo hapa? Nishakufukuza mara ngapi? Eh?
Basi Mjomba, naomba samahani kama nitakuwa nimekosea, ila mimi sina nia mbaya na Tizo, na lengo zuri tu, ndio maana nikaja nikuombe.
Lengo zuri kumtia upofu?
Mimi mjomba sijafanya hivyo.
Aliyefanya vile na si familia yako? Hivi una akili timamu kweli wewe? Nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa leo nakuheshimu, ondoka nyumbani kwangu. Na iwe mara ya mwanzo na mwisho kuja nyumbani kwangu kuja kuzungumzia habari za Tizo. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sihitaji kuja tena nyumbani kwangu kuzungumzia habari za Tizo hapa.
Mjomba, nakuomba.
Achana na mimi, achana na familia yangu. Nilishakwambia mara nyingi, nikukanye mara ngapi?
Naomba mjomba.
Achana na familia yangu. Mimi sijui uhusiano wako wewe na Tizo. Unamtakia nini Tizo? Au umetumwa? Umetumwa muue mmalize. Ule upofu hautoshi. Mchawi wewe. Wewe binti utakuwa mchawi wewe. Wewe mwanga wewe. Achana na familia yangu. Tena uondoke. Nimekwambia toka hivyo wewe Kiswahili. Nimekwambia ondoka.
Kila siku ni wewe Baba, umenipa yote na kuomba nami nipate faraja, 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 ah, faraja, ah, faraja.
Tifa.
Sema shida yako.
Sara. Nimekuja kumwombea msamaha mjomba wangu. Nasikia wewe ulikuja nyumbani, kwa hiyo mjomba amekufukuza. Kwa hiyo nimeona nije ili nimwombee msamaha mjomba.
Sikiza nikwambie, sitaki kusikiza chochote kile kuhusiana wewe na mjomba wako. Kwa sababu mjomba wako jinsi alivyonifukuza kule kwenu, alivyonifanyia mjomba wako ni matusi, ni dharau tosha. Je, ningemjibu vibaya angeniona jeuri?
Najua ubaya aliofanya mjomba, ndio maana nimekuja kuomba msamaha. Tafadhali Sara, wewe sio mgeni wa mjomba. Kila siku mimi nakwambia mjomba jinsi alivyo. Naomba msamehe. Kitendo cha kumsamehe yeye ndio utakuwa umenisamehe mimi. Nisipofanya hivi nitaonekana na mimi kama nimeshiriki. Nakuomba sana Sara, naomba msamehe mjomba.
Sikiza nikwambie Tizo, kuhusu swala la mjomba wako, wewe na mjomba wako mtajuana wenyewe. Sitaki kusikia chochote, nimechoka matusi, nimechoka dharau, nimechoka maneno maneno ya mjomba wako kila siku. Najitahidi sana kwako wewe, ananiona mimi mbaya, ananiona mimi ndo yani kama ndio mleta matatizo katika familia yenu.
Hapana Sara, ndio maana nimemwambia Tifa anilete huku ili tu nikuombe msamaha wewe.
Sitaki, yani mimi sitaki, nimechoka, mimi nimechoka, amenifika hapa, nimechoka. Yani nikikwambia nimechoka matusi ya mjomba wako, hoja kuwepo. Wewe ungekuwepo ungemsikiza mjomba wako, matusi alikuwa anatoa. Ungeonea hata huruma jinsi alivyokuwa, yani sikiza nikwambie, sitaki kusikia.
Sasa Sara, mimi sina njia nyingine zaidi ya kukuomba wewe msamaha. Najua mjomba hawezi kufanya hivi. Mimi lazima nije nikuombe wewe msamaha kwa niaba yake. Naomba tu msamehe mjomba.
Tizo, sitaki kukusikia wewe, sitaki kumsikia mjomba, na sitaki kusikia chochote kuhusu wewe na mjomba wako mimi. Wewe uachana na mimi kwanza.
Mateso haya kila siku mawazo, wala sina amani, mimi maumivu.
Sara. Sara.
Ni kweli Baba, nawe umenipa yote, na kuomba nami kila siku ni wewe Baba, umenipa yote, na kuomba nami nipate faraja, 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 ah, faraja, ah, faraja, oh.
Tifa. Tifa. Tifa.
Mateso haya kila siku mawazo, wala sina amani, mimi maumivu. Kweli Baba, nawe umenipa yote, na kuomba nami kila siku ni wewe Baba, umenipa yote, na kuomba nami nipate faraja, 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 ah, faraja, Faraja, oh, faraja, faraja, eh, faraja. Mateso haya kila siku mawazo, wala sina amani.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Kutoka wapi?
Dada Sara.
Kwa Ifisala kufanya nini?
Mimi ndo nilomwambia mjomba anipeleke.
Ili
Unajua mjomba, umemkosea sana Sara. Mimi mjomba ndo nilomuomba anipeleke kule kwa Sara. Sababu Sara alipokuja hapa wewe ukamfukuza. Kwa hiyo mimi nikamwambia anipeleke kule nikamuombe msamaha. Kwa hiyo tumeenda kule, Sara mwenyewe amekataa.
Huko ulipofikia ndo anakupenda. Mjomba, nikwambie nini wewe kila siku mpaka unielewe?
Mjomba, unajua ukiwa binadamu unatakiwa ujue muda mwingine kuna mambo ya kibinadamu alafu kuna mambo ya kiutu. Yule Sara hana kosa lolote, kila siku mimi nakwambia mjomba. Sasa kama kaja hapa kanifuata mimi, si unamruhusu tu aongee na mimi? Kwani ananifanya nini? Kila siku anakuja anaongea na mimi, mbona aniui, aniumizi? Sara yeye ananipenda mimi mjomba, unatakiwa uelewe.
Kwa hiyo mjomba, mimi sina ubinadamu. Mimi nimekuwa na roho ngumu juu yenu nyinyi. Na wewe Sara nakupenda, mimi nikusaidie. Hivi kukupenda ndio huko?
Sina maana hiyo, lakini najaribu kukwambia mjomba.
Nikwambie nini mjomba mpaka unielewe? Kila siku nikwambie neno hilo moja, kwa nini unielewi? Unampeleka peleka mpaka ndugu yako na unakuwa mwenda wazimu kama wewe. Anashindwa kufanya kazi za nyumbani kwa sababu yako wewe. Kwa nini lakini? Eh? Anashindwa kufanya kazi zake za nyumbani kwa sababu yako wewe, kwa kufuata upumbavu wako. Kwa nini lakini?
Kwani mjomba, nikuulize.
Uliza.
Hata male mama angekuwepo, kwani naye angefanya hivyo kama unavyofanya wewe? Maana mjomba umekuwa na roho ngumu. Kila nikijaribu kuelewesha wewe mjomba hutaki kuelewa. Sasa mimi nifanye nini?
Tena ni afadhali mjomba angekuwepo mama yako. Najua upumbavu wenu mngebaki nyinyi na mama yenu kuliko hii kubaki na mimi. Yaani mimi naona mnanipa shida sana. Tena mjomba, ninachofikiria mimi ni bora nikachimbe mashimo mawili, wewe na wote nikuingizeni muende kwa mama yenu. Maana naona hamna faida. Siwezi kumkufuru Mungu mjomba, kwa sababu na wewe tayari umeshaingia kwenye upumbavu wa kakako. Wewe unafanya kazi za nyumbani hapa. Leo ulipika. Kesho unataka kwenda shule, ulifua nguo zako. Kwa nini? Kwa sababu ya kufuata upumbavu wa kakako, ndio? Hivi una akili timamu kweli? Sana kufanya wewe na wewe mpumbavu kama alivyokuwa yeye mpumbavu. Siwezi kumkufuru Mungu mjomba, kwa sababu na wewe tayari umeshaingia kwenye upumbavu wa kakako. Wewe unafanya kazi za nyumbani hapa. Tena hiyo tabia ya kipumbavu ni kusikiwe mwanzo na mwisho. Kuzungumza si kaka msamea anampenda. Wewe unajua maana mapenzi wewe? Ndio unachofundishwa shule? Mpumbavu kabisa. Acha huo upumbavu wako. Tena ingewezekana ningekufukieni shimo moja wewe, kaka yako na wewe mama yenu. Pumbavu kabisa.
Mateso haya kila siku mawazo, wala sina amani, mimi maumivu. Ni kweli Baba, nawe umenipa yote, na kuomba nami kila siku ni wewe Baba umenipa yote, na kuomba nami nipate faraja, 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 ah, faraja, ah, faraja, oh, faraja, faraja, eh, faraja.